Yes, bana, leo kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuna taarifa mbalimbali ambazo of course zimepata kutufikia. Tunafahamu sasa hivi masuala mbalimbali ya uchaguzi, lakini pia masuala na taarifa mbalimbali sasa hivi zinaendelea. Sasa tukianza pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, tunafahamu kwa siku ya juzi kuna taarifa ile ya wasanii kutokea hapa kwetu nchini Tanzania, ile taarifa ambayo ilikuwa inamhusu Juma Jux, ilikuwa inamhusu Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz. Sasa kuna post ambayo ameweza kuposti kwenye ukurasa wao wa Instagram pamoja na video mbalimbali wakiwa wanaanikiza watu kutiki Oktoba kama ilivyo ada. Binafsi hata mimi pia nimeshajiandikisha tayari kabisa kwenda kupiga kura yangu Oktoba. Sasa wakati hayo akiwa yanaendelea, nimeona baadhi ya watu mbalimbali kuandika comment mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii wakiwa wanatukana, lakini pia kuweza kukejeli kile ambacho wameweza kukiandika wasanii hao katika mtandao wa Instagram. Wengi tunafahamu hapa nyuma kidogo walikuwa wanafunga comment, yani mtu ulikuwa huwezi kusoma comment au kuandika comment yoyote katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Baadhi ya wasanii waliweza kufunga comment. Sasa nimeshuhudia pia na comment nyingi sana za matusi leo katika mtandao wa Instagram wa Ommy Dimpoz ambaye aliweza kuposti posti mbalimbali pamoja na video mbalimbali kama hizo ambazo unaendelea kuzitazama hapo juu, zikiwa zinawaonyesha wakiwa tayari kabisa mguu pande mguu sawa kuendelea kwenda kutiki. Leo pale Songwe tunafahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anaendelea pia na kampeni mtaa kwa mtaa kuweza kusaka kuhakikisha kwamba Oktoba bana anapata kura, lakini kuhakikisha kwamba Oktoba pia wananchi wanampa kura za kishindo ili kuendelea kutupatia maendeleo zaidi kama maendeleo ambayo ameweza kuyafanya au kuyaleta, kama tunavyozungumzia mabarabara, maflyover tumeyaona, lakini pia tumeona pia kama mradi wa daraja la Nyerere Kinyerezi kule tumeshuhudia pia baadhi ya maeneo maendeleo yakiwa ni mengi. Lakini wakati huo huo nimeona pia barua ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ikiwa imetoa bana taarifa kwamba kwa siku ya tarehe 8 mwezi huu kesi ya Mheshimiwa Lissu pia itakuwa inaendelea mahakamani pale. Kwa hiyo kama itakuwa inaendelea basi Chadema kama Chadema wameweza kuwaomba wananchi wote pamoja na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenda kwa wingi bana mahakamani, kwenda pia kushuhudia na kusikiliza pia kesi ambayo inamuhusu mwenyekiti wa chama hicho, namzungumzia Mheshimiwa Tundu Lissu, ambayo kwa muda mrefu zaidi na walisema kwamba tarehe ilikuwa imepangwa ni tarehe 12 Septemba, lakini ni kama kuna namna imefanyika basi ikawa ikapelekwa kwa uharaka zaidi, na ndio maana imepelekwa tarehe 8 mwezi huu hapa. Bado siku chache tu, siku kama 4-5 hivi kesi itaenda bana kusikilizwa. Kwa upande wako, maoni yako ni yapi juu ya haya ambayo yanaendelea hapa kwetu nchini? Maoni yako pia kwa wananchi, unawashauri nini hasa ili kuweza kuacha tabia hizi? Lakini tunafahamu hapa kwetu Dar es Salaam kuna matukio mengi sana ambayo yanaendelea kutokea, na sisi pia tutahakikisha kwamba tunakusogezea matukio yote vizuri kabisa bila shida yoyote ile. Usisahau pia kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.